Niingie kwa mada, nimesikia Mkisii anaambia Jaluo atamnyima chakula. Kumbavu wewe.
Anyise no ng'ano en police
Mr. Speaker, wacha niende kwa mada direct. Omosh Jakababa, 1 hour.
anyise
Mr. Speaker, akili ya Stephen Kalonzo Musyoka, hata Ruto kwe mujinga aje, akili ya Kalonzo iwezi peleka Ruto nyumbani. Ukweli ya Mungu iwezi. Nakwambia ukweli ya Mungu. Mwingine ameongea hapa ati Matiang'i yetu. Kumbafu wewe. Akili ya Matiang'i, akili ya Matiang'i itoe Ruto iende nyumbani, afadhali ya Kalonzo.
Huyo Ruto tutamroga,
Mr. Speaker,
tutamroga.
oya, nimekuacha juani mtu wa Manchester mwenzangu,
Sio ni ng'ani polisi?
paro ni en police.
kuna bahati.
Hapana.
Mr. Speaker,
Macho kuna uniform.
Ruto alisema alikuwa mtoto wa nobody, akakuwa mtoto wa nobody.
Na aliongelea
Umesikia hiyo kizungu? Mumesikia hiyo kizungu ama nirudie? Nimesema William Samoei Ruto alikuwa mtoto wa nobody, yaani ule mtu ajulikani. Ikarudi ikakuwa Isaidi kwa Kiswahili, mtoto wa mwenye anajulikana. Je, utamtoa? Akili ya Kalonzo, akili ya Kalonzo, wallahi billahi mamangu, iwezi peleka Ruto nyumbani. Ukweli ya Mungu iwezi, iwezi. Hizi akili zote ati zinapingana. Na kitu nimejua, Wakenya wengine wanatupima akili. Wakenya wanatupima, wanapenda Ruto. Tabia ya Ruto ndio mbaya, lakini Ruto wanampenda. Tabia yake ni mbaya, lakini sura akiongea na uandike kitu mbaya kumhusu, utajua Ruto kuna watu wake. Which means hata kama Ruto akuwe mjinga aje, hata kama tumtaki, zake 10 atamaliza.
Hizi polisi wanaongea kwa kamera. Spika wa Jivanjisi ni NIS.
Na mwenye hataki Raila, nimesikia mtoto mdogo mwenye amepiga kura mara moja anakuja kuongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga.
Spika wa Jivanjisi ni NIS.
Kumbafu wewe. Na anatuambia mimi Omosh Jakababa wana wa nimepanga line napigia Oria kura kwa seneta. Kumbavu. Tuko na akili Mr. Speaker. Hakuna Jaluo original kama mtu wa Siaya. Mwingine amekonda kama Omar anakuja kumbavu. Mr. Speaker, ni kitu ya aibu bwana. Aje bwana cheza na huyu Raila bwana. Ni kitu mbaya bwana. Raila ametoa Kenya mbali. Hata baba yako anajua. Anakuja kushika microphone kuongea mambo ya Raila, anatusi Raila. Raila aliua baba ya nani? Kumbavu nyinyi. Huyu Raila aliwafanyia nini? Raila aliwafanyia nini? Raila akienda EU bado mtaki. Amewachia Kenya yenu. Bado mnamfuata tu. Kumbavu nyinyi. Mnatupima nyinyi.
Hizi ndogo tu, juzi tu Raila amepewa zake ndogo tu, ndogo tu, hizi ndogo tu. Ati kwa nini amepewa? Raila faa apigwe, anyanyaswe, kanyagwe chini. Ati kwa nini anapewa CS? Anapewa kama nani? Au kuna mingi? Hatuongei. Inafaa Raila tu atusiwe, apigwe, bafu nyinyi. Hata huyu Raila ni mtoto wa mtu.
Moro mos kod gi omera.
Hiyo freedom yenye Raila ameleta ndio maana unaweza kuja kuongea Jacaranda.
Simama Jacaranda koni gi
Ndio boss.
Hiyo freedom ya Raila Amolo Odinga.
Kabisa.
Na hii Kenya, ombeni Mungu Raila Amolo Odinga aishi siku 200. Yaani wao kufa mbele yake umwache. Ndio usikie vizuri. Hii inakuambia free. Omba Mungu ukufe.
Uache Raila.
Uache Raila.
Amen.
Wale wote wataizi Raila kuenda, tuombeni Mungu tumalize na Raila. Mr. Speaker, Raila sio mtu hivi hivi. Raila sio mtu hivi hivi. Huyu Raila sio mtu hivi hivi. Amefanya wakati wa Moi, kama uko watu 10, nyinyi wote same. Raila akaleta freedom. Baba yake hakuongea mambo Raila, hakutusi baba. Ati wewe unakuja unapewa shilingi 2 na watu wa Mount Kenya. Kwanza hakuna watu wa ukabila kama watu wa Mount Kenya.
Mara koni gi omera na
Na Kikuyu mzuri ni ule mwenye amekufa na akaanza kunuka.
Ako kwa kaburi.
Bwana Mr. Speaker, jamaa wataki Raila. Ukweli ya Mungu. Wataki Raila.
Ile mzuri.
Hakuna mtu bwana, hakuna mtu wa Mount Kenya wote anataka Raila pate hiyo. Hakuna. Raila akipewa CS hapa tu juzi tu. Kwa nini amepewa?
Wako kwa kitanda.
Raila amepewa aje? Raila faa sikwe, apigwe, aweke kwa sela kae huku. Umza afai apewe kitu yoyote Kenya.
Ambia hao Mosi. Sema.
Tumechoka na wao bwana.
Raila akachukua Martha Karua.
Ndio.
Tukaona ukabila imeisha. Tukaitwa watu wa Mount Kenya kama ndugu zetu. Wacha tuseme tuibiwe. Kuja kwa barabara. Echuo kira tene kumbafu nyinyi. Tukalia. Mr. Speaker, tukalia.
Tokere tene. Tunataka Ruto.
Mr. Speaker, tukalia. Wakasema si uchawi, ni maombi. After 1 year tunakuja kuambia ati William Samoei Ruto ni mbaya. Jinsi wakakuja kufanya maandamano. After Gen Z wakasema hao ni leaderless. Hawana viongozi, ati wao walikuja tu. Wakapatikana tao. Mpaka waendeleza wanafanya maandamano. Wakaingia parliament kukula mchele. Gen Z, kumbafu nyinyi. Ingekuwa ni Raila Amolo Odinga afanya maandamano town, uingie, tungepigwa kama mkenge, tungefagiliwa wote. So tunajua wale wenye walituma watu waende maandamano, Kabogo si alipewa, Mutahi Kagwe si alipewa.
Amepewa.
Wewe ni mjinga, unaambiwa Tuesday toka asubuhi mapema, wewe umetoka, maandamano imeteswa, kumbafu wewe. Ambia hawa ndio
Hao sio hawa hao.
ujue kuna maskini na tajiri. Tajiri akifanya kitu inaenda nywe. Nikimalizia Mr. Speaker, tajiri akifanya kitu inaenda nywe.
Ongea wana wa.
Hiyo maandamano ya GNC, kama wewe hauna kitu, Unaishi kwa nyumba single room. Wewe ni Gen Z. Kumbafu wewe. Gen Z kuna wenyewe. Kuna jina tu. Ati wewe mimi, ati mtu anasema ati mimi ni Gen Z. Oh, wewe uko na miaka ngapi? Ati 18. Bwana wewe ni Gen Z. Oh, mimi ni Gen Z. Hata wewe ni Gen Z. Kumbafu nyinyi.
Oh,
Tunapimwa akili.
Yaani mtoto wa landlord na landlady.
Tunapimwa akili. Chukua na zawadi mdogo. Tunapimwa akili, Mr. Speaker. Watu si wajinga.
Ni maombi.
Huyu Raila amekufanyia nini?
Omosh ongea.
Microphone, microphone Omosh.
Omosh ongea 2 hours leo.
Amewafanyia nini?
Ongea 2 hours leo. Sio 1 hour, 2 hours leo.
Huyu Raila ni mtoto wa mtu bwana.
Rungu ni yake.
Ni kitu mbaya.
Na kulinda boma yake.
It's so sad, Mr. Speaker. Raila siku hizi anatusiwa tu. Ana mtoto mdogo. Ana kama kuna kitu anatupea. Huyo ndio wetu. Na niambia hapa mchana, akili ya Kalonzo hata zilikuwa akili 1000 hawezi toa Kalonzo kurudi kwa kiti. Hawezi. Hata kama umtaki itabidi uingie ama upigwe. Tukadanganywa hata serikali ya bottom up.
Wa speaker, speaker, speaker,
Watu wa UDA, pumbavu nyinyi. Bottom up ni yenye uko nayo inachukuliwa.
speaker. Bwana mwana 20 minutes bwana.
Hiyo ndio bottom up.
Ugenda hivyo.
1 hour.
Omosh ongea 2 hours.
Ah, Omosh ongea.
Nikimalizia. Oh, kama uko hapa na we ni fan wa Manchester United.